Naitwa Amza Stories. Karibu kwenye simulizi nzuri. Simulizi inaitwa Nyumba Juu ya Kaburi. Simulizi hii imeandikwa na Amza Stories na pia inasimuliwa na Amza Stories mwenyewe. Unaweza kunipata kwa namba ya simu ya WhatsApp ya 0765555641. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina hilo hilo la Amza Stories. Wacha tuianze simulizi yetu nzuri sehemu ya kwanza. Ilikuwa ni ndoto ya baba yangu. Siku moja akistaafu, angenunua nyumba nzuri ya kuishi. Wazo hili lilitupatia tabasamu katika nyakati zake za mwisho kazini. Alifundisha shule ya msingi kwa zaidi ya miaka 20. Macho yake yalichoka kwa vumbi la chaki. Alizeeka haraka kuliko ilivyokadiriwa. Alibahatika kuoa mke mzuri na mwenye kuipenda familia yake. Baraka nyingine ilikuwa ni kunizaa mimi. Walinipa jina la Selini. Lilikuwa ni jina la marehemu bibi yangu, japo mama alikuwa hataki majina ya kurithi. Lakini baba alisisitiza hadi jina likakubalika. Mimi ndiye Selini. Mara zote baba yangu hujivunia mimi. Nimerithi akili za baba yangu. Njia yangu ilionekana mapema sana nikiwa na miaka 7. Baba alipambana kunisomesha kwa mshahara wake mdogo hadi nikafika chuo kikuu. Nilisafiri kwa ajili ya masomo ya chuo kikuu maarufu nchini. Nikiwa nakaribia likizo, siku moja baba yangu alinipigia simu. Ilikuwa ni majira ya usiku. Nilikuwa nimejilaza kitandani nikiutafuta usingizi. Niliposikia simu yangu ilikuwa ikiita, mara moja nilipokea nikiwa mwenye furaha kubwa sana. Celine, baba aliniita kwa sauti ya furaha. Nilihisi ana jambo fulani la kuniambia. Nilitabasamu huku nikimtaka baba alisema jambo hilo haraka sana. Mwanangu, pesa za mafao yangu zimeingizwa jioni ya leo. Nilisubiria kwa muda ambao ungekuwa umemaliza pirika zako ili nikueleze. Baba alisema kwa sauti ya ubaba ambayo ilinifanya nijione mimi ni mtu muhimu sana kwake. Ehe, mimi na mama yako tumekaa, tumefikiria sana. Tumeona ni bora tuwe karibu na wewe. Si unaikumbuka ndoto yangu? Baba aliniuliza. Nisingeliweza kuisahau ndoto yake ya kununua nyumba, lakini nilijiuliza wanahitaji kuwa karibu na mimi kivipi? Siwezi kusahau baba, lakini mnataka kuwa karibu na mimi kivipi? Nilimuuliza. Tunahamia mjini. Mjomba wako Mgina ametuambia kuwa atatusaidia kupata nyumba huko. Hatutaki tena kuishi kijijini. Nilichokisikia kutoka kwa baba kiliamsha furaha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Sikuamini. Nilipiga kelele za furaha sana. Baba, unajua siamini kabisa kama inatimia hivi karibuni. Mlisema kwa shauku kubwa sana. Amini binti yangu, tayari nyumba imepatikana. Mjomba wako atakupigia simu kesho ukaiangalie. Kama ni nzuri utatuambia ili tufanye malipo. Mimi na mama yako tuje mara moja mjini. Kiukweli siwezi kuficha, mazungumzo haya yalikuwa ndio mazungumzo yangu ya furaha zaidi kuwahi kunisisimua kiasi cha kupagawa. Kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa nilitengeneza marafiki ambao walikuwa wakiishi mjini. Ilinipa uhakika wa kuendelea nao endapo tutapata nyumba ya kuishi. Siku yangu iliisha nikiwa imeniacha na furaha sana. Huo ndio mwanzo wa kila kitu kwenye simulizi yetu nzuri ya Nyumba Juu ya Kaburi. Na kukumbusha tena, simulizi hii imeandikwa na Amza Stories na inasimuliwa na Amza Stories mwenyewe. WhatsApp napatikana kwa namba ya simu ya 076 55 55 641. Kwenye mitandao ya kijamii ukiandika tu Amza Stories unanipata. Facebook, X pamoja na Instagram. Wacha tusonge sasa. Siku iliyofuata niliamka mapema sana. Nilijiandaa huku nikiweka simu yangu kando yangu, kila dakika nikichungulia kama mjomba Mgina alikuwa akipiga.
Majira ya saa 3 asubuhi alinipigia. Nilipokea kwa shauku kubwa sana. Nilisimama kando ya dirisha huku nikiangalia mandhari ya nje iliyojaa miti mirefu na bustani kadhaa. Celine, uko tayari? Aliniuliza baada ya salamu. Jibu langu lilikuwa ndiyo. Na kutumia namba ya dalali. Bahati mbaya siwezi kufika, japo nilipendelea niwepo, lakini naamini unaweza ukafanikisha ndoto ya baba yako, alisema mjomba Mgina. Hakuna shida mjomba, tayari mimi ni mwenyeji hapa mjini, nina uhakika na hilo, ondoa shaka. Nilimjibu kwa sauti yangu laini iliyojaa adabu niliyofundishwa na wazazi wangu. Baada ya simu kukatika, mara moja namba ya dalali iliingia kwenye simu yangu. Ilikuwa ni hatua moja mbele kuelekea kuitimiza ndoto ya muda mrefu ya baba yangu. Nilipozungumza na dalali, alinielekeza ni wapi tutakutana. Alipendelea tukutane njia panda ya kuelekea Benki ya Taifa. Nilichukua taksi kuelekea huko, huku nikiwa na shauku kubwa sana. Kichwani mwangu nilijenga taswira ya aina ya nyumba ambayo nitaoneshwa. Tabasamu halikukauka usoni pangu hadi tunafika njia panda. Nilimlipa dereva pesa yake, kisha niliteremka na kuangaza huku na kule kabla ya kumpigia. Alinipungia mkono akiwa kando ya barabara. Nilisogea hapo, kisha tulitumia pikipiki moja. Haikuwa ajabu sana, sababu ni usafiri wa kawaida sana mjini. Alinipeleka mtaa mmoja uliotulia sana. Mandhari tu ya mtaa yalinivutia sana. Palikuwa kimya bila kelele za aina yoyote ile. Kisha tulitembea kidogo baada ya kushuka kwenye pikipiki. Dakika 5 baadaye tulisimama nje ya nyumba moja ya ghorofa moja. Haikuwa nyumba niliyoitegemea, japo ilikuwa nzuri kwa nje. Ilikuwa na bustani nzuri na hali ya hewa ya kuvutia macho na masikio. Nilisisimka kidogo, kisha nikaomba nipelekwe ndani ya nyumba hiyo iliyojengwa kwa mtindo wa ajabu kidogo. Ilionekana ni nyumba ambayo yenye mtindo wa nyumba za ughaibuni. Ilikuwa na asili ya Uingereza hivi. Ilikuwa rahisi kwangu kugundua hilo sababu nilikuwa nasomea masomo ya mazingira na usanifu wa majengo. Hii nyumba, nilitamani kumuuliza dalali. Jambo lililonijia kichwani ni asili ya hiyo nyumba. Aliniwahi kama vile alikuwa kichwani kwangu. Alinijibu haraka tena kwa ucheshi wa kibiashara kama ilivyo kawaida yao, akasema, iko tofauti sana na nyumba za mtaa huu. Ni hii pekee imejengwa kizungu zaidi. Usijali, hii nyumba ilijengwa muda mrefu kidogo, lakini bado inavutia sana. Ina uimara pia, mazingira yake ni kama unavyoyaona. Alikuwa akiongea huku akiitupa mikono yake kunionyesha huku na kule. Aliyazungusha macho yake kama pia hivi. Hata hivyo nilitabasamu, kisha akaendelea kunizungusha. Baada ya kuzunguka maeneo ya nje, nilianza kubadilisha mtazamo wangu juu ya nyumba hii. Nilianza kuipenda. Tukaingia ndani, tulizunguka kila mahali. Nilikubaliana na dalali kuwa ilikuwa ni nyumba nzuri sana ambayo hata baba yangu angeipenda. Pale pale nilimpigia simu baba na kumweleza kuwa ni nyumba nzuri ya ghorofa moja. Baba aliniuliza mara mbili mbili kama kweli nilikuwa nimeipenda. Baba, ni nyumba nzuri sana, ina hewa, mazingira yake yametulia sana kuliko nilivyofikiria mwanzo, nilisema huku nikiwa nimesimama kando ya dirisha kubwa la juu. Kama wewe Celine umeipenda, basi nitazungumza na mjomba wako, kila kitu kitaenda sawa. Hesabia kuwa hiyo ni nyumba yetu mpya, alisema baba. Unanisisimua sana baba yangu, ngoja niangalie zaidi basi. Nilimwaga baba nikiwa na tabasamu tele machoni pangu. Nilianza kuhisi hali fulani ya ajabu. Nilihisi kama nyuma yangu palikuwa na mtu, tena sio mtu wa kawaida, ni mtu mkubwa sana anayekuja taratibu. Kivuli chake kilikuwa kinanisogelea na kwa hakika nilikiona kwa macho yangu kupitia jicho la wizi. Nilijawa na hofu sana. Niliamua ni bora nigeuke nione ni nani aliyekuwa nyuma yangu.
Niligeuka haraka kwa hofu sana. Hapakuwa na yeyote yule isipokuwa nilisikia sauti ya dalali ikiniuliza kama nilikuwa tayari nimemaliza kuongea na simu. Nilishusha pumzi zangu. Kichwani mwangu na moyoni mwangu nilijiambia ilikuwa ni hisia mbaya ya ghafla. Mara aliingia dalali. Nilijitahidi kujiweka sawa nisimuoneshe wasiwasi wowote ule. Hata hivyo sikuwa na uhakika na hisia zangu. Nilichoanza kilipotelea mawazoni. Sikutaka kukipa kipaumbele, niliachia tabasamu. Nimemaliza, nilimjibu. Alikuwa tayari amenisogelea. Anasemaje? Aliniuliza. Atawasiliana na mjomba Mgina, alafu atarudi kwako kwa ajili ya kukamilisha taratibu za malipo. Samahani, hii nyumba ina gharimu pesa ngapi? Nilimuuliza. Muda wote tulikuwa tunazunguka bila hata mimi kujua nyumba ilikuwa inauzwa shilingi ngapi. Mwenye nyumba anataka milioni 84 tu. Ameshusha bei ili aiuze. Kama mtachelewa kidogo basi inaweza kuuzwa, maana ipo sokoni sana, alisema dalali. Nilizungusha macho yangu kuitathmini upya. Namna ilivyo na kiasi kilichotajwa vilikuwa mbingu na ardhi. Nyumba nzuri kiasi kile, tena ya ghorofa, halafu ipo mjini iuzwe kwa bei rahisi kiasi kile. Vipi, mbona kama unatafakari jambo? Aliniuliza. Aligundua tafakari yangu. Sikutaka kufanya mambo yawe magumu, nilimwambia. Hakuna kitu. Hakika ni nyumba nzuri sana. Baba atainunua haraka, sio jambo la kujali. Pesa iko mfuko wa shati. Yule dalali alitabasamu aliponisikia anasema hivi, kisha akaniambia, hamtojutia kuinunua na wahakikishia, alisema. Kisha tulishuka chini, kisha tulitoka ndani ya nyumba. Tulianza safari ya kutoka kabisa nje ya uzio. Tulipofika nje kabisa, niliangaza huku na kule. Nyumba ya jirani nilimwona mzee mmoja alivalia barakashia. Alikuwa akisoma gazeti. Alivalia singlendi nyeupe. Chini alikuwa amevalia msuli. Nilipomtazama kwa makini, niligundua alikuwa akitutazama kwa macho ya wizi sana. Nilitamani kujua kwa nini alikuwa akitutazama vile. Alikuwa ameketi kwenye kiti cha kukunja. Macho ya yule dalali yalikuwa kwangu kisha kwa yule mzee. Alionekana na wasiwasi fulani hivi alioamua kuuficha kwa makusudi. Sikujua alikuwa akificha nini kupitia macho yake. Mara moja yule mzee alinyanyuka na kuingia ndani. Niliporudisha macho yangu kwa dalali, alianza kuniambia, mazingira ni mazuri sana, mwenyewe umeona hakuna kelele, jitahidi sana muichukue. Usijali. Kwa nini yule mzee alikuwa akitutazama kwa jicho lile? Sikutaka kuliacha jambo hili vile vile. Dalali akaniangalia kama mtu alikuwa akiutafuta cha kuongea, kisha akaniambia, hiyo ni sehemu ya kwanza na simulizi hii nzuri ya Nyumba Juu ya Kaburi. Usikose sehemu ya pili ili kujua sasa hii nyumba ina nini, ni nyumba sawa sawa ama ni nyumba ya namna gani. Selini atafanikiwa kweli kuipata hii nyumba, na akipata, je, ataishi kwa amani na furaha ama nini kitatokea kwenye maisha yao? Usiache kulike, kucomment na kusubscribe.